Viongozi wote mlioko hapa, kwanza niwapongeze sana kwa haya maonesho ambayo kwa kweli yameonyesha namna ambavyo tumepiga hatua, ikiwa ni pamoja na kuonyesha mtandao wa barabara ambao kwa sasa ni wa lami na mtandao wa barabara ambao uko kwenye mpango wa kuwekewa lami, lakini na maeneo ambayo hamjayafikia kabisa. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa sababu maonesho haya yametoa elimu ya ujumla, na hivyo wabunge mbalimbali ambao wamepata nafasi ya kutembelea haya mabanda wamepata uelewa wa jumla wa mtandao wa barabara hapa nchini. Lakini pamoja na hayo wamejifunza, na mimi pia nimejifunza leo hatua mbalimbali mpaka kukuta lami imekaa pale, hatua mbalimbali zinazofanyika. Nimeona hapa watu wa maabara na namna ambavyo mnapima ile lami, na pia vifaa mbalimbali ambavyo kwa kweli vimenunuliwa kipindi hiki, na nimeuliza pale makusudi kabisa, nimeambiwa vimenunuliwa vingine mwaka jana, vingine mwaka juzi. Kwa hivyo nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya kwenye uwekezaji hasa kwenye eneo hili la miundombinu ya barabara. Na sote tunafahamu miaka miwili iliyopita Mheshimiwa Rais alipewa tuzo maalum ya miundombinu kwenye eneo la barabara. Na sasa tuzo ile bila shaka kwa maonesho haya imeonyesha namna ambavyo tumepiga hatua. Lakini vifaa vya kisasa vilivyonunuliwa mwaka mmoja uliopita au miaka miwili iliyopita ni vifaa ambavyo vinatuondoa kwenye changamoto ambayo barabara ingeweza kupokelewa na wizara. Mkandarasi ameshamaliza anakabidhi, alafu mvua inanyesha kipindi kimoja barabara imeshaweka mashimo. Na kwa hivyo sisi kama wabunge tunalazimika tena kuanza kutafakari namna ya kuishauri serikali ama kuisimamia serikali kwamba mlipokeaje barabara kama hii, lakini kumbe vifaa tulikuwa hatuna vya kupima kwamba ubora wa hii barabara tangu inapoanza kujengwa na matabaka yote yanayowekwa, je, yamewekwa kwa vipimo vinavyotakiwa. Na sasa kwa kuwa navyo vifaa hivi, nimeona magari hapo nje yanaashiria barabara hazitapokelewa kabla ya vipimo. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri, mimi nakutakia kila laheri katika utekelezaji wa yale yote ambayo nimeelezwa hapa. Lakini lingine ni kwamba hayo magari sasa ambayo yamenunuliwa hatutarajii kuanza kuona yale ambayo tulikuwa tukiyaona huko nyuma. Barabara mpya tunaanza kuona mashimo, barabara mpya mvua imenyesha tu mara moja, alafu serikali pesa ilishalipa, tunaanza tena kupitisha kusikiliza bajeti ambayo inaonyesha kwamba lazima hiyo barabara itengewe fedha wakati barabara ni mpya. Sasa leo kwa sababu mambo yaliyozungumzwa hapa kwa kweli ni ya kitaalamu sana, lakini barabara ambayo naweza kuitolea mfano ni hii barabara ya Dodoma kuelekea Iringa. Mimi huwa napita sana hiyo barabara, na kuna kipindi tukajua barabara imekamilika, mashimo yakaanza, mashimo yale yameenda mpaka sasa barabara inabidi ijengwe upya, na hii barabara haina umri huo ambao ungestahili kuanza kujengwa upya. Sasa ninaamini kwamba vifaa hivi ambavyo mmetoa salamu kwa Mheshimiwa Rais za kumpongeza, na mimi kwa sababu nimekuja hapa kutembelea, basi nimezipokea hizo salamu ambazo mlikuwa mnamshukuru Mheshimiwa Rais kama Wizara ya Ujenzi. Lakini na mimi nisisitize hapo kwamba ni muhimu sana hivi vifaa vikafanya ile kazi iliyokusudiwa, na sisi hatutarajii, kwa sababu kama mnavyofahamu nchi hii kwa upande wa Tanzania bara tuna majimbo 214, na kwa hivyo hakuna mahali barabara itapita mbunge asijue kwamba barabara imekamilika. Sasa hatutarajii kuanzia sasa baada ya hivi vifaa kuwepo kuanza kujikuta mazingira ambayo mmepokea barabara kabla hamjapima, alafu mnakuja tena kuomba fedha kwa ajili ya marekebisho ya hizo barabara. Tunawatakia kila laheri. Lakini pia niwapongeze upande wa TEMESA kwa kuanzisha huduma ambayo mnaweza kumfuata mteja aliko badala ya yeye kuja kuleta gari. Wakati mwingine gari inakuwa imeharibika mahali ambapo haiwezi kutembea, na badala yeye atafute gari nyingine ya kuivuta, sasa anaweza nyinyi TEMESA mkamfuata hapo alipo na mkatengeneza gari muda wote saa 24. Ninawapongeza sana kwa hatua hizo, na pia ninamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ameona jambo hilo ni la muhimu sana, na kwa ukubwa wa nchi yetu kwa kweli ni muhimu sana kuwa na magari mengi mengi kama haya, na naamini kwamba kwa kuendelea kutusikiliza kama hivi na ambavyo bunge linaendelea kutoa ushauri, basi mtaendelea kuongeza hayo magari ili angalau kila mahali kuwe na hilo gari, kwa sababu pia Pamoja na kwamba ni huduma lakini pia ni biashara. Kwa hiyo na nyinyi muwe mmesonga zaidi kuliko wengine, muipatie serikali mapato kupitia utengenezaji wa magari. Sasa nafahamu huko nyuma zilishakuwepo changamoto nyingi sana za TEMESA. Leo sio siku ya kuzizungumzia kwa sababu hapa mmezungumza mambo mazuri mazuri, lakini TEMESA yale yaliyokuwa yanazungumzwa huko nyuma tunaamini kwamba mnaendelea kuyafanyia kazi, na kwa kweli tunatarajia mabadiliko makubwa. Kama ambavyo kuna mabadiliko kwenye sekta hii ya ujenzi, basi tunawatarajia na ninyi huduma zenu zibadilike kulingana na haya mabadiliko makubwa yanayofanyika. Zaidi ya hayo tunawatakia kila laheri mameneja wote wa mikoa mlioko hapa, na kwa kweli niombe taarifa muwe mnazitoa kwa haraka katika zile barabara ambazo zinahitaji matengenezo hasa yale ya dharura, ili tusilazimike kutengeneza barabara upya katika maeneo ambayo yangeweza kurekebishwa yale mashimo alafu mambo yakaenda vizuri. Nawatakia kila laheri, asanteni sana kwa kunisikiliza. Na kwa kusema hivyo sasa maonesho haya ya Wizara ya Ujenzi na taasisi zilizo chini yake yamefunguliwa rasmi.